Tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio, tutakuwa tunapiga gumzo hapa. Tuko naye Mr. Patrick Osoi ambaye is a leadership and governance expert, na Mr. Patrick Osoi says, you know what, 2027 I'm going for the top seat, ambao hii ni kusema ya kwamba nitakuwa naingia hapo juu kabisa. Hizi zote tutakuwa tunaizungumza tu ndani ya radio zaidi ya radio. Good morning Mr. Patrick Osoi, happy new year.
Happy New Year, nashukuru kukuona.
Uko salama?
Kabisa, nashukuru.
Good to see you.
Good to see you too.
Mwaka umeanzaje?
Mwaka ndo huu sasa tumeanzana nao. Lakini kuna mambo lazima tuone imeweza kukita mizizi. Yes, we have a lot of problems and especially governance and leadership in this country. And it is our responsibility kama citizen ambaye you are patriotic citizen. It is our responsibility to guide the leadership of the day.
Na najua Mr. Patrick Osoi, nafikiri tutaanza na yale ambayo yameangaziwa kwenye ukurasa wa kwanza. Naona uko na gazeti lako la The Standard hapo na pia kwenye gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo. Having background ya maswala ya kiusalama, Mr. Patrick Osoi, released by whom? Taarifa ambayo imeangaziwa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Daily Nation. Kwenye gazeti la The Standard hapo anasema ya kwamba queries as captivity horror tales emerge. Walikuwa wameenda wapi?
Wacha niseme kuwa ni it is the responsibility ya the government, one, to protect the citizens of this country, na pili, it is the responsibility of the government also to protect itself. But now ile shida tulio nayo katika utekaji nyara ni kuwa wale watu ambao wanatekwa nyara, they have no any national, let's say national security threat in this country.
No, they wali post na nafikiri Mr. Patrick Osoi, nafikiri umesikia kutoka kwa viongozi ya kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, that was a very very bad thing.
Kabisa. Kwa ukweli nataka nisungumze, manake lazima tuweke utofauti. Tuweke utofauti kati ya the His Excellency William Ruto na William Ruto. Kuna presidency ambao ni kiti kikuu, ambao ni the presidency itself, which is not an individual. Lakini kuna William Ruto ambaye ni mtu. So na kuna Patrick Osoi, nikiwa mimi kama mtu binafsi. So wakati mtu ananiattack kama wakati ninapata kuattackiwa as an individual, then you're supposed to deal it with that at an individual level. So and I want to challenge everyone to check on all cartoons ambazo zimechorwa kama zimeangazia presidency. Ukiangalia kwa undani kabisa, haziangazii the presidency. There is no presidency. It is an individual. So these people are fighting an individual, not presidency. So we need to differentiate that, and especially wewe kama ni kiongozi na kama unaelewa mambo ya governance, ni vizuri uangazie kuwa kuna mtu binafsi na kuna ile ofisi. So today if I'm talking about William Ruto, even if today I'm talking whichever personal issues about him, if he has to deal with me kama Patrick Osoi, anapaswa kudeal na mimi kama mtu Kama Patrick Osoi.
Patrick Osoi.
Lakini when I attack the presidency, then I'm attacking the government which feeds me, which is supposed to protect me, that is supposed to provide a lot of things for me as a citizen of this country. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana. So mimi ninaona ni vibaya sana kwa mtu binafsi, wacha niseme, kusema kuwa ni kuteka nyara vijana wadogo katika nchi yetu ya Kenya. Ingawaje nimesema hapo mwanzo that it is the responsibility of the government to protect itself from any attacks. And these attacks, kusema kweli, social media attacks or maybe cyber security kind of attacks, eh? Hizo ni mambo ambazo unapaswa kudeal nazo in cyber way. It is not supposed to be physical. Yes. Kabisa.
In cyber way kumaanisha nini exactly?
Kumaanisha kama wewe unataka kuattack mtu, if I've attacked you in a cyber way, you not supposed to engage physical. Then it means that if you engage physical, inamaanisha umeshindwa. Na mimi nataka nizungumzie, and I want to guide or rather to speak to the presidency and rather wale watu ambao wamemzingira.
Ama wale watu ambao katika security yake. Please guys, it is your responsibility kuweza kuangazia na kuangalia mambo ya security kulingana na vile imeandikwa kwa kitabu, si kufanya kwa sababu unataka mkubwa wako aone unafanya kazi. Maanake hiyo ndio kitu niliona ni changamoto sana nikiwa katika security forces kule. Watu wengi wanafanya kazi kwa uoga, maanake wanataka kuonekana wanafanya kazi. And let me tell you, wakati unafanya kazi na uoga, hata katika kule katika public sector ama private sector, ukifanya kazi na uoga, ile kitu fanyika, you tend to make more mistakes kwa sababu there are things that you want to protect. Na most of the good bosses huwa hawataki wale ambao watu ni waoga. Lakini ukiona boss ambaye anataka watu waoga, ana mambo ambayo anataka yafichwe. So kiongozi mzuri ni ule anaweza kuembrace ama kukumbatia mambo ama yale mambo anaona inaweza leta mabadiliko. So it is very bad.
Okay, Mr. Patrick Osoi, tuseme yote, lakini the president, Dr. William Ruto and the presidency haziwezi kutenganishwa. He's still the president of the country, so we need to respect him as the president of the country.
Nimesema kuwa wakati ninataka kumwattack Dr. William Ruto, nikimwattack kama mtu binafsi, hata mtu wa pale nje, let's say somebody does not know William Ruto.
Lakini Hakuna kitu, hakuna mtu binafsi. Ukweli ni kwamba yeye ndo rais wa Kenya.
Ukweli ni kuwa yeye ndio rais wa Kenya. Lakini kwanza lazima tuangalie hawa watu waliweza kuingiza presidency ndani yake, manake presidency is an office and that is why wakati tunasema kuwa that presidency si mtu, it is an office. So when Patrick Osoi becomes the president, the sixth president of this country, mimi ni mtu binafsi.
Yeah.
Lakini presidency-
Utakubali wa kuattack vile wanamuattack saizi rais?
Kama nina mambo na itilafu, mambo ambayo yanatakiwa kuweza kuangaziwa na watu, it is okay. Na mimi napaswa kuiaddress so that wale watu wakakuwe na clarity na yale mambo. Lakini nikiweza hata katika security, to be honest, wakati you are doing things extreme, kwanza unawasha moto. I want you to look up, baada ya abductions kumekuwa sasa na vitu mingi sana ambazo zimeweza kuwa watu wanachora vitu ambazo ni funny sana. And I want to say and to advise the presidency, that is now the office, that to ignore some small and small things that if wanataka kukua na kuangazia na mambo ambayo yanasaidia Wakenya. Lakini mambo ya kuangazia vitu kama watoto, tuseme tu watu ambao ni wachanga, wakichora cartoons kwa sababu ya kuexpress, unajua expression ya kitu inaitwa ukiwa na hali ya ugumu kwa maisha, ukiwa na hali ya kufinyika kwa maisha, ukiwa na hali ya kusema, tuseme to express your emotions, at times kuna watu huchora, kuna watu wanaandika, kuna watu wanafanya mambo mengi. So actually kwa mambo kama yale ni vizuri sana ukiona mtu anajiexpress kwa vile hata watoto ama wale watu ama vijana ambao wameweza kutekwa nyara, it is actually the responsibility of the government today waweze kupelekwa hospitali kuangaliwa na wataalamu na kuweza kuwekwa katika hali ya kikawaida, maanake kutekwa nyara si kitu kizuri. Na I want the government of the day na serikali kuangazia threats ambazo ni national security threat. It is not individual threat, to be honest.
Tulikuwa na Morara Kebaso jana ndani ya studio zetu hapa. Mbona unacheka?
Manake ni kijana ambaye ako na maarifa, lakini kuna shida kidogo, na nataka nizungumze hii katika hii radio kwa sababu nimekueleza uongozi mzuri ni kuelekezana. Uongozi vizuri ni kuniona kama Patrick Osoi nilikuwa na makosa fulani, nikaweze kurekebishwa. So nataka nimrekebishe pia rafiki yangu
Morara Kebaso.
Kuwa that ni vizuri pia aanze kuangazia kufanya kazi na viongozi wengine ambao wako na nia the same. Mimi nimepatana na viongozi wote, tuseme karibu wote katika nchi ya Kenya, na si kwa sababu ya njia nyingine, ni kwa sababu If you want to focus on the presidency, inamaanisha you're focusing on inclusivity. Unapaswa ufanye kazi na kila mmoja. Na mimi nataka pia ni mpige changamoto. Maanake mimi hata wakati alishikwa nilienda kwake pale na nikapanga timu yake na wale wengine kuweza kumsaidia kuwa na mahali alikuwa. Nikaenda mpaka DCI mwenyewe. Nikaenda nikajaribu kuangazia na kutaka kujua mahali alikuwa. So tafadhali Morara Kebaso, ni vizuri na ni vyema uweze kuangazia na kuangalia viongozi ambao wanatosha, mfanye kazi pamoja. Usiwe mtu ambaye you are isolated as a leader, manake it exposes you more. Lakini ukiwa na watu na viongozi karibu na wewe ambao ni viongozi wako na nia sawa na wewe, inakuweza kufanya ukuwe protected. Yeah, hiyo ni just like an advice even from the security point of view. Yes.
Anasema kwamba na vile vile pia Mr. Patrick Osoi, umesema ya kwamba come 2027 you're going for the top seat.
Kabisa.
Utataka kupigania kiti cha urais katika taifa letu.
Kabisa.
What do you stand for?
Wacha niseme kuwa that imefika wakati katika nchi yetu ya Kenya tusiangazie hata maendeleo, tusiangazie hata economy, tuangazie kwanza kuweza kuokoa nchi yetu ya Kenya, manake imetekwa nyara. Ukiwa umetekwa nyara, the only thing unaweza fanya ni kuweza kujiokoa. So this country needs a militant mindset ambayo ni wananchi ambao wamejitoa na kujitosha kuweza kunyakua ama kuweza kunyakua nchi yao. The things that we are seeing today, the natural resources we have today, they are being auctioned. This country is being auctioned in a manner that hatuwezi jiokoa. Saa hizi ukiangalia mahali kama Ibrahim, huyu kiongozi wa Burkina Faso kule, this guy has been able to pay 4 yes, Traore.
Ibrahim Traore.
Amelipa deni ya 4.6 billion kwa wakati wa muda wa less than 2 years. So hiyo inatuambia vipi? Nitaambia kuwa that ni jukumu letu kama Wakenya tuweze kuangazia, kuangalia viongozi kwa kina. Na mimi nimesema kama kuna kiongozi mwingine atatoka, iwe ni nani, awe wa Kenya na sisi tumwangalie tuone ni kiongozi anatosha kuokoa hii nchi kwanza, then we go for him. So wacha tuangalie. Mimi I don't want to be very selfish, to be selfish, maanake ndio kitu tumeweza kuwa tuna shida nayo katika nchi yetu ya Kenya. Tuna ubinafsi mkubwa sana. Viongozi ni wabinafsi. Hatutaki kukuza vijana wadogo ambao ni viongozi. Tukiona kijana kama Morara, vijana wengine kama wamejitosha kuwa viongozi, instead ya kuwashika mkono na kuwaelekeza na kuwaongoza, kijana kama mimi Patrick Osoi, instead ya mtu kuangalia ama viongozi ambao wameenda mbele yetu, kuangalia kijana amejitosha na anataka kuwania kiti fulani, instead ya wale watuchukue waweze kutupiga msasa, haja yao ni kutupiga. So ndio maana nasema sisi kama vijana wadogo, vijana ambao ni barubaru, ni kwetu sisi responsibility. Na nataka niambie watu hata pale nyumbani, kama wewe umefikisha miaka inatosha, miaka 25 kuelekea, na pale nyumbani hata babako amepita miaka tuseme kadhaa 60, it is your responsibility to take the responsibility of your father. Ukiona baba, na huwa narudia mara mingi, ukiona babako amepitisha miaka na bado anang'ang'ania vitu ambao unang'ang'ania, jua kuna shida. Yes, baba ama wale watu wameenda mbele zetu hawapaswi kung'ang'ania vile vitu tunapaswa kung'ang'ana.
Kitu kimoja ambacho utabadilisha na Kenya ni gani, Mr. Patrick Osoi?
Kitu cha kwanza nataka niseme na nisungumze kwa uwazi. What I'm focusing on, it is total zero corruption in this country.
Yeah, it is what Morara Kebaso was saying yesterday, ya kwamba tumalize maswala ya ufisadi.
Kabisa, wacha niseme corruption ama ufisadi ndo umeweza kukita mizizi ama kuweka nguvu security services ama forces zetu mbele. Pia kumaliza ufisadi ni ngumu. So kitu cha kwanza nikiwa rais, kitu cha kwanza nitafanya the first day is first to check on our security agencies na kuangazia na kupeana mikakati na mambo ambayo itaweza kuwa guide ndio tuweze kumaliza ufisadi.
Mr. Patrick Osoi, rais amesema give me time guys, nipatieni muda, nitarekebisha haya yote, nipatieni muda, I just need time. Mr. Patrick Osoi.
Muda tutampa, muda tumempa. Hiyo ndio kitu nitasema. Lakini shida tunayo ni moja.
Vitu kama corruption issue, hiyo si kitu ya kupewa muda. That is presidency, president kutoa amri kwa mtu yoyote, wakati wowote, mahali popote, utapatikana na ufisadi, haya ndio yatakukiri ama itakupata. So hatujaona, unajua mambo mengine ya maendeleo tunaweza mpa muda, lakini hatuwezi mpa muda kwa mambo ambayo tunaona yanaendelea kudhoofisha nchi yetu ya Kenya.
All right.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Corruption issue is just a command issue that iweze kumalizika katika nchi yetu ya Kenya.
But haikuanza na Dr. William Ruto. Tumekuwa hapa na corruption, haijaanza na Dr. William Ruto, Mr. Patrick Osoi.
Cha kweli ni kuwa that corruption ama this country has been built from the foundations of corruption. And that is why we lazima tufike mahali ya kusema imetosha. Enough is enough. And ndio maana tumesema na, nataka nisisitize tena, viongozi ambao wanataka kurudi bungeni, viongozi ambao wanataka kurudi ugavana, lazima uthibitishe kwa watu that wewe hujapatikana na ufisadi wowote. Manake ndio jambo ambalo limeweza kutumaliza kama nchi yetu. So I want to say that corruption is a major issue ambayo lazima tupigane nayo.
Ndio tuimalize kabisa.
Na mimi hiyo nimekueleza na nakwambia kwa kina, na nataka nifafanue. Mimi nikiwa rais, nitafanya kila mtu katika ofisi zozote, iwe serikali, iwe katika private sector, tutaweza kuweka mikakati ambapo kila mtu atakuwa macho ya corruption, that if today you know mahali pesa serikali ishaipoteza pesa, unajua ni nani aliiba na alipeleka wapi, hiyo pesa ikipatikana na wewe ndio umetoa ile habari kutoka kwa ule askari ataweza kuinvestigate hiyo kesi, ule mwenye aliripoti hiyo kesi, mtu yoyote amehusika, tutaweza kumpa commission. That is the only way to kill corruption in this country, whereby we make everybody to be the eye to the government.
Mr. Patrick Osoi, being the president of this country is not an easy task. You know that.
Najua kabisa, najua.
Okay.
Na wacha nikwambie, naweza sema ile kitu kidogo ninayo na ambayo ile kitu nilifanikiwa kuwa and na ufahamu nayo ni kwa sababu nimetoka katika security forces.
Kitu kidogo gani hiyo?
Hiyo ni one of the advantages I would say that ninayo kupitisha ama kupitia ama more than any other presidential candidate who has ever maybe contested in this country and probably in future, because sioni mtu yoyote ama unless wanasheria, mtu kama Mheshimiwa Stephen Kalonzo ni mwanasheria. So mimi nimetoka katika ukingo wa So nikiwa natoka ukingo wa security, inamaanisha kuwa ninapaswa kuangazia mambo sana, especially on protection issues, in killing or understanding where and how to minimize or probably to zeroize mambo ya corruption in this country.
Wa security. Okay.
Yes.
You will need money for that job, Mr. Patrick Osoi. You know that. Kuzunguka nchini tu, wacha tuanze na hapo, kuzunguka tu peke yake.
Kabisa.
Utahitaji pesa kuzunguka.
Kabisa.
Do you have it?
Let me tell you.
Yes.
And I'll tell you the truth.
Yes.
We have come to a time. Na kama unakumbuka siku ya kwanza nilipokuja katika Radio Maisha, mambo ya jinsia haikukua. Mambo ya bill ya haikukua, ya finance bill haikukua.
Ya finance haikuwa.
Nilizungumza na ukaniuliza hiyo swali tena, nikakwambia mambo imefika na wakati umefika where we Kenyans, we are going to gang up together.
What is your net worth, by the way, Mr.
Tushikane.
Patrick Osoi?
Net worth yangu si mingi sana.
Ni ngapi?
Ni kidogo tu.
Ngapi? Unajua hizi ni vitu utakuwa una declare because you are kama utakuwa unapigania, that means you are a public servant.
Hapo ni kweli.
So you'll need to declare these things. What's your net worth?
Cha ukweli ni kuwa watu wana uhuru wa kuangalia my net worth. Mimi nitadeclare, nitasema nina gari moja, mbili, tatu, nina nyumba moja, mbili. Kama ni kule Ulaya, kama ni Ulaya, niko na hichi na hiki. Unanielewa?
Yeah.
So hayo ni mambo hata katika mtandao sasa hivi. For example, kama mahali tunaweza ifanya hivi Kenya. Maanake hata sasa ukisearch mimi kule Ulaya, the properties I own, unaweza ona.
Sijui kama unanielewa.
Iko wazi.
Iko wazi tu. So mambo mengine na mambo ya net worth, tuseme kama unaweza afford kuweka gari yako mafuta, kuishi vizuri, I don't think you need more than that. So what you need, especially in politics, I know logistics is one of the most expensive thing.
Very true.
Na hiyo ni mambo ambayo tutazungumza na Wakenya.
Ikifika hapo.
Ikifika hapo tutazungumza wote pamoja.
Manake utaulizwa kwa presidential debate, they're gonna ask you that question, Mr.
Tushikane wote.
Patrick Osoi.
Kabisa. Na kitu nitasema na nitaweza kuweka wazi that sisi kama Wakenya, kama mtahitaji Patrick Osoi kutumia mabilioni yake kufanya siasa, be also expectant that mtaibiwa. So let us come to a point whereby tusiruhusu viongozi ama kiongozi yoyote, iwe ni MCA, iwe ni MP, iwe ni senator, iwe ni governor, kutumia pesa zako kuingia katika ofisi.
Very true. Very true. Very true. Very true. Very true.
Manake the first thing atafanya ule mtu akiingia ofisini ni kukuibia.
Atakuibia. Very true.
So we are going to have a way and we already have a way. Ni vile hatujaifanya wazi how we are going to run the politics of this country. Na nataka niweke wazi that mimi nitakuwa rais wa mwisho kufanya ama kutumia pesa kuweza kuweka viongozi wowote kutoka MCA kwenda katika governor. I'll make sure that they are not using and they have not used their money. And then they get to leadership. Why? So that tukuwe na control kwa wale watu. Tuwe na tunaweza waita for accountability. Manake huwezi ita mtu kwa accountability kama ule mtu alitumia pesa zake. Atakuuliza, "Pesa nilitumia zangu, so what do you expect me to do?"
Former Deputy President Rigathi Gachagua, Mr. Patrick Osoi.
Juzi tumekuwa na yeye, tumekuwa na michezo pale Kakamega County, michezo ya kijana barobaro anaitwa Cleophas Malala, ambayo ni mtu ambaye vipaji katika hii nchi nimeona ni jambo la busara sana. Manake nilienda kwa hiyo hafla, nikastuka sana. Ule kijana Cleophas Malala amefanya kazi pale kuleta vijana pamoja, vipaji pamoja.
Cleophas Malala Cup.
Yeah. And kama tungeangalia vitu in merit, kulingana na vile mtu ama passion ya ile vile mtu anafanya, ule kijana anapaswa kuwa CS katika sports, anatosha.
Si alikuwa CS, alikuwa CS, a very powerful one for that matter. CS without portfolio. He used to sit in the cabinet, Mr. Patrick Osoi.
So wacha niseme kuwa kumekuwa na siasa mingi sana na especially za aliyekuwa, wacha niseme kwangu mimi bado Rigathi Gachagua ndio my deputy president mpaka sasa hivi.
But we have a new deputy president. We have Kithure Kindiki, professor.
Kesi iko kotini na nimemwambia mimi ni mtu wa leadership and governance. Kesi iko kotini. Kesi ikiwa kotini haijafutilia mbali kusema that Rigathi Gachagua si bado the deputy president of this country.
But we have a new deputy president.
We have, let me say, a de facto Yani lazima kuwe na mtu ambaye atakuwa katika ile nafasi.
Deputy president, okay.
Hatuwezi fanya nafasi ikakuwa bure tu. Lakini kwa leo tuseme kama Kenya ingekuwa inafuata sheria, if there will be rule of the law in this country, kusema ukweli ni kuwa that Rigathi Gachagua bado ndiye angerudi kukuwa the deputy president of this country. But mimi siangazii kuangalia Rigathi Gachagua kama mtu binafsi. Mimi naangalia mambo katika kisheria. Iwe ni rafiki yangu, iwe ni nani, lakini kama sheria haijafuatwa, ni mambo ambayo mimi siwezi ungana nayo. So there was no due process of rule of the law for him to be impeached. Imagine deputy president anaweza impeachiwa within 48 hours, lakini vijana wamepotea. We cannot find them within even a day, even 2 days, 3 days, 4 days. So what are we talking about? So vitu ambavyo zimewekwa siasa ndani haziangazii mambo ya sheria, mimi siwezi ungana nazo mkono kabisa.
Kebaso jana alisema deputy wake atatoka from the Somali community. Who's your deputy?
Wacha niseme kwangu mimi sitaweza kusema deputy wangu ni nani. Kitu nitafanya, mimi nitaenda kwa Wakenya, wataniambia nani anatosha. Hii ametoka kabila gani, hawa ametoka wapi. Sitaki kugawa Wakenya kwa minajili ama kwa ukabila. Ninataka mimi nipe Wakenya huru wa kufanya na kuniambia mimi kama kiongozi how and what they would want me to do. So I will want Kenyans to look around na wanipe kiongozi ambao Ambaye anatosha kunirekebisha, kuniweza kuniguide na kuweza kunifanya niwe kiongozi tosha kuongoza hii taifa la Kenya. Manake we are not leading this country for just Kenyans. We also have a global image to protect, a global image also to show out there. So nikiwa na kiongozi ambaye ni deputy anatosha, deputy ambaye anaweza nipiga msasa, nikienda pale nje international forums and all that stuff, na kaa rais ambaye amepigwa msasa. So I don't want to define and say that nitatoa deputy president kuwa atakuwa gender fulani, atakuwa kabila fulani. Wakenya wakiona hule mtu anatosha kuwa deputy wangu, aseme sisi tunaonelea fulani, nitakuwa niko sawa.
Okay. Hawajakutishia bado?
Ni ngumu sana kutisha mtu kama mimi kwa sababu wale ambao wanatumika kutisha ni watu nimefanya kazi nao. So hiyo ni kitu ya kwanza inapaswa ieleweke. Na nataka kuambia the presidency na wale watu katika presidency. Nyinyi, na si matusi. Nyinyi hamjakuwa ndani katika security forces. Mimi nimekuwa ndani na wale watu ni wenzangu, wale watu ni ndugu zangu. Na ndio maana hata wakati Morara alipotea, mimi nilienda mpaka ndani. Naenda kutafuta huyu kijana ako wapi. Ni wale watu ambao tunafanya kazi nao, tutafanya kazi nao na nitawachukua kama madugu zangu. And I also want to tell them, mtu yoyote atatumwa kutafuta Patrick Osoi na uwe unajua unatumia bunduki. Mimi nimetumia pia bunduki. Kitu cha pili, nimekuwa askari kama wewe ama nimekuwa katika security kama wewe. Please jua ni kutumika, utakuwa unatumika vibaya. Yes. Lakini kama nimevunja sheria, Mimi siogopi.
Hauogopi, in short unasema hauogopi.
Na kwangu mimi wacha niseme by 2020 pale nilikuwa one of the best trained person in this country. Na juzi hata nilituma kwa mtandao. Nikatuma kwa mtandao wa X na nikatuma picha yangu nikifanya mazoezi pale. Nikasema kwa yoyote wale ambao wanateka watu nyara.
Niliona hiyo picha.
Uliona hiyo picha? Nikasema, na nataka pia niweke wazi, wewe kama umejiweka kutumika vibaya, kuteka watu nyara.
Niliona hiyo picha.
And I want to say, mimi na wenzangu ambao siwezi wafichua, we might take it very personal na tuamue kuprotect Wakenya sisi. So wacha nipeane onyo katika radio hii that mtu yoyote ananuia, ana nia ya kutumika vibaya, kuteka Wakenya nyara, kama mtu amevunja sheria, kuna utaratibu wa sheria. Na also we are going to make sure that utaratibu wa sheria utakita mizizi katika nchi yetu ya Kenya. If you want to be arrested today, is there in a court order? Mtu anakuja hapa anakwambia, mwenzangu, haya ndio yaliyomo, umeshtakiwa kwa makosa fulani, kwa hivyo tafadhali tunaomba tuambatane na wewe kotini, ama can I handcuff you? Hivyo ndo mambo inafanyika kule Ulaya. Mtu anakukujia kwa uzuri tu na unakubalika na unakubali kuwekwa pingu na kupelekwa mahali unapelekwa police station. Kitu cha pili, polisi yoyote ambaye ana uniform, tafadhali, unless unafanya udadisi, hiyo ni kazi tofauti. And I want to say this and to advise this to our security forces, tafadhali, that we need to be very vigilant. Na also in the scope ya security forces nataka pia niangazie. Umeona pia wanajeshi wanastakiwa na polisi wanaharass wanajeshi, wanajeshi wanaharass polisi, yale mambo hayapaswi kukua. IPOA pia. IPOA pia nataka pia niwape utaratibu. If a police officer amefanya makosa, tafadhali uwezi arrest askari akiwa kwenye uniform. Manake si askari ule una arrest, ni ile uniform ambayo tunaheshimu. So huyo askari aende atoe uniform and then kisha baadaye unaweza muarrest. So we need to have respect and especially on how we run business and especially security business in this country. Hiyo ndo mambo ambayo napaswa kuyasema hapa.
Mr. Patrick, you think you're good for this country?
Mimi kusema ukweli, mimi ni mtu tosha. Kwa kwanza wacha niseme itakuwa ni a discipline force. Nikaingia katika jeshi letu. That is another level of discipline force. Na huwa nasema kuwa si kwa mwanajeshi tu. Nilikuwa wanasema special forces ama askari ambao ni askari wa nini? Yani special forces sijui kwa Kiswahili wasemaje?
Maaskari, special forces tulisema maaskari waliohitimu zaidi.
Zaidi. So niliingia pale na nikahitimu zaidi. Na nimetrain na viongozi ama the forces in the world more than 6 countries. Ambao tumetrain nao pamoja. Ukiongea Egypt, Pale Czech Republic. Tumetrain kidogo kidogo. So ile kitu nasema kuwa nikatoka pale nikaingia katika ujasusi. This is understanding, and I want to make it very clear for any person and any leader, including the presidency, including the MPs, they have to undergo through National Intelligence Academy kufunzwa mambo mawili matatu kuhusiana na nchi yetu ya Kenya. Mimi nikaingia katika ujasusi, National Intelligence Service, nikafanya kazi pale kwa umakinifu. Nikatoka pale 2020 nikaenda Marekani pale, nilikuwa na ile residency ya kule Marekani na nikaingia kwenye jeshi ya Marekani ku understand the issues about security na understanding Ndani ya Marekani, maanake nilitaka kujua pia wale watu ni vipi wana operate namna gani.
Ndani ya Marekani. Wana operate aje. Alright.
Yes.
Mr. Patrick Osoi, kuna zaidi ya Wakenya milioni 1 na kusikiliza asubuhi ya leo.
Correct.
That is in Nairobi, Malindi, Webuye, Garissa, Taita Taveta, Narok, Nyeri, Meru, Nakuru, Kisii, Kisumu, Mombasa, Kericho, Eldoret, Marsabit, Kapenguria, Mandera, Wajir, Lodwar, Nyahururu na Kitui. Wote wanakusikiza. Over 1 million Kenyans are listening to you.
Correct.
Tell them something kabla sijampisha Victor Mulama atuletee habari za sasa.
Mimi kwangu Yes, nataka nieleze Wakenya, wacha ifike wakati tumechoka na uongozi mbaya, tuchoke na uongo ama udanganyifu, tuchoke na wizi katika nchi yetu ya Kenya na tuweze kuangazia na kuangalia viongozi kulingana na their moral conduct in the past, even in the present. Tuweze kuwa na viongozi ambao wataweza kuendesha hii Kenya mbele. Nashukuru.
Asante sana Mr. Patrick Osoi, leadership and governance expert, na anasema 2027 Mulama is in the top seat. Nasema nitapigania kiti cha juu kabisa. Victor Mulama.
Ni vizuri, wajua kujiamini ndiko kuishi. Ni vizuri sana. Kwa hiyo tumtakie kila la heri katika safari yake na ajitume zaidi. Wajua akiwa kiongozi, wapo wengi watakaonufaika kutokana na uongozi wake ambao sasa hawana nafasi.
Kabisa. Na nataka ni Morara Kebaso pia sijamwacha kidogo. Nataka nimlete karibu kama kijana mdogo. Nataka vijana tushikane na nimesema kuwa hule atatosha, tukiangalia kama vijana, mwenye atatosha tuone yeye ndiye atatosha, tutamsukuma mbele. That is the only way.
Asante sana Mr. Patrick Osoi, all the best. Tazidi kutafutana tuje tuzungumze zaidi kuhusiana na sera zako and all that.
Nashukuru sana pia kwa kipindi Na pia mkuwe na mwaka wa ufanisi.
Asante. Karibu sana.
Najua tutaonana tena.
Lazima tutaonana, tutakuja tuzungumze kuhusiana na manifesto yako in full.
Kabisa.